Naitwa Neema Mbwana, ni mhifadhi mwandamizi katika nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Na kipindi hiki ambapo tunaelekea kuadhimisha maisha ya Mwalimu Nyerere, miaka 100 ya maisha ya Mwalimu Nyerere, ninapenda sana kutoa wito kwa Watanzania wote wapate kuja nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, wapate kujifunza jinsi ambavyo tutasherehekea hiyo miaka 100. Sasa utakuwa unasherehekea huku ukiwa unajua Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani katika maisha yake ambapo alikuwa hapa duniani. Mwalimu Nyerere alizaliwa mwaka 1922 na mwaka huo 2022 ndipo ambapo anatimiza miaka 100, na tayari Wizara ya Maliasili na Utalii ishakuwa imeanzisha hiyo kampeni. Kwa sisi tunakuwa kama tunaisapoti ile kampeni ya Mheshimiwa Waziri, na kwa kipindi hiki tunaona jinsi ambavyo watu mbalimbali mashuhuri na wengine wa Tanzania kawaida wamekuwa katika kuenzi maisha ya Mwalimu Nyerere, hasa katika kusherehekea miaka 100 ya maisha yake, wamekuwa wakitembelea nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere baada ya kuwa ameshakuwa rais, yeye ndo chama hichi cha wafanyakazi kilianzishwa na influence yake.
Mm.
Kwa hiyo wale TUCTA wakaona sisi tutatoa zawadi gani kwa Mwalimu Nyerere kuenzi kile kitu ambacho ametufanyia.
Yes.
Ndio wakaona tununue zawadi ya nyumba yake mwenyewe tumrudishie.
Mm. Mm.
Lakini yeye alivyoenda kurudishiwa ile nyumba akaona kwamba hapana, hili swala ni la kitaifa zaidi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ndani ya makumbusho hii kama nilivyosema, tutaona vioneshwa picha lakini na vioneshwa vitu halisi. Na hii ni rangi ambayo tumerudisha. Hivi vilikuwa white juu, chini kwa hivi, everything ambayo unakiona hapa hakuna kitu TANAPA imebadilisha.
Mm. Okay.
TANAPA kitu kilichobadilisha ni kuweka hizi AC juu kwa ajili ya ile watu wana suffocate wanapokuwa wengi sehemu kichumba kidogo.
Mm. Okay. Mm.
Lakini rangi unavyoiona ilikuwa hivi hivi kila kitu, na tunazo picha hata pale mbele naweza kuonyesha bao tu la picha ambayo kuna vitu tulivyovitoa vyote tumeviweka pale nje.
Mm. Okay. Oh yes, I love to see. Mm.
Watu wengi sana wanafikiri kwa sababu nyumba ilijengwa miaka 50 basi ilikuwa chafu, lakini by then Mwalimu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika kile chama chao, kwa sababu alikuwa ameshachaguliwa kuwa mwenyekiti.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana sio kwamba kilijengwa kitu cha ovyo ovyo, hata by then walijenga kitu cha maana kwa ajili ya ile hadhi ya baba wa taifa.
Mm. Mm. Okay.
Na Mwalimu alitumia pesa zake, lakini alikuwa anasaidia, yaani wenzake wale walikutaka Mwalimu akae sehemu ya ovyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona hivyo.
Mm.
Lakini katika ukarabati, idara ya mambo ya kale imehakikisha kabisa vitu vilivyokuwa mwanzo ndivyo vimerudishwa after.
No, yeah, temple. Okay.
Kwa hiyo hii rangi unaona hapa ilikuwa rangi nyeupe, sisi tumerudishia rangi nyeupe.
Mm. Mm.
Chini ilikuwa rangi ya grey hivi, sisi tumerudishia. Kuna sehemu zingine ukipita kama kwenye corridor utaona kumechorwa kitu kama tiles.
Mm.
Haikuwa tiles, ila mwalimu mwenyewe alishapita huko akajua kuna tiles akachora. Kwa hiyo na sisi tulivyokuja kukarabati tulihakikisha kwamba ile michoro inaonekana kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kimekuwa embedded ili kuipendezesha nyumba.
Mm. Okay.
Ilikuwa hivi. Hata nje watu wengi wanaona mawe, wanafikiri kwamba Mwalimu haikujengwa, lakini ilikuwa hivyo. Na ndio maana pale nje tukaweka picha ya mwalimu amepiga na familia yake akiwa kwenye hii nyumba, kwa sababu watu wengi wanafikiri zile nondo ni style ya kisasa, wanafikiri sisi tumeziweka.
Mm. Mm.
Ndio maana tumeweka ile picha ili kuwaonesha watu kwamba hatuna kitu tulichobadilisha, this is how it was before.
Mm. It's real. Mm.
Na hata majirani wametushawahi kufanya hicho kipindi kuwahoji ambao walikuwepo wazee ambao na wao waliconfirm kwamba this is how it was before.
Mm.
Na hata nje tumeweka showcase ambayo kila kitu kuanzia milango, yani kitu ambacho kiliharibika sana ambacho hakiwezi kubaki kinamongonyoka, tulitoa, lakini tumeweka showcase kuonesha watakao kuja kutembelea wote kwamba this the door it was before renovation.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa mfano kama mlango ulikuwa hivi.
Mm.
Mlango ulikuwa hivi, walikuja wataalamu wa mbao wakaiangalia ile mbao ni aina gani, ya mti gani, wakaenda kutafuta mlango ambao ndio mbao hiyo. Kwa in case ya vitasa hatukuwa tumepata kwa sababu ile kampuni haitengenezi tena vile vitasa.
Okay.
Kwa hiyo tukaweka vitasa vingine, lakini vile vitasa vyenyewe tuliviweka pale kwenye showcase, nitaonyesha nje, inayoonyesha kwamba this is the vitasa was before.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu ambacho unaona, hatuna kitu ambacho tumeweka kwa ajili ya mvuto, tumerudishia like how it was before.
Mm. Okay.
Naitwa Martha Nehemia Gwau, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Singida. Nimefurahi sana kufika hapa Kwenye makumbusho haya Mwalimu Nyerere ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika, lakini nimejifunza mambo mengi mazuri sana. Nimejifunza historia ya nchi yetu, jinsi Mwalimu alivyopigana na wenzie kutupatia uhuru. Kwa nawashauri watu wengi wajitokeze kuelekea miaka 100 Mwalimu, ni vema wafike hapa, watajifunza mambo mengi na watakuwa na historia nzuri ya nchi yao.
David Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda 2015 2015 20 na sasa hivi 2025. Kwa hiyo ni kipindi cha pili sasa hivi. Kwa mara ya kwanza kabisa leo ndo nimefika kwenye hili jengo la makumbusho ya Mwalimu Nyerere. Niwaombe sana TANAPA lakini pia na wahifadhi wa majengo haya kutangaza, kwa sababu utakapofika hapa ndani utakutana na historia nzuri sana ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu yeye alikuwa pia baba wa taifa, lakini tunatamani kuona na amekuwa akiishi maisha ya kawaida kabisa. Katika kuadhimisha sasa miaka hii 100, na sisi kama wabunge lakini wawakilishi wa wananchi, bado tunapokuwa majimboni kwetu tunapambana na haya masuala ya maradhi, ujinga pamoja na umasikini. Serikali ya awamu ya 5, ya 6 na awamu zingine zote zilizopita pamoja na awamu yake walipambana sana kuhakikisha ujinga, maradhi na umasikini yanaondoka, lakini bado vingalipo. Kwa hiyo hao ni maadui watatu sasa hivi ambao bado tunao, lakini tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sasa, Mheshimiwa Mama Samia alivyoamua kupigana kwa dhati kujaribu kuondoa. Tumesikia pesa nyingi zimekwenda huko vijijini kwa ajili ya kujenga madarasa, pesa nyingi zimekwenda kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, lakini tunaona pia pesa nyingi kwa ajili ya kukopesha akina mama na vitu vingine, kwa maana anapambana na hivi vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumuunge mkono sana na vita hii iliasisiwa na baba wa taifa. Mpaka sasa hivi hatujaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana, kuweza kuondoa ujinga, maradhi pamoja na umasikini. Kwa hiyo ni safari ndefu ambayo ili tumwenzi kweli kweli Mwalimu Nyerere na ndoto zake, siku zote alikuwa anaongea na hayo mambo matatu. Sasa tumeshapita katika phase ya kupambana na haya mambo. Sasa tuko kwenye hatua za utekelezaji na kuhakikisha tunaondoa kabisa, japokuwa hatujaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuase, na mimi niwaombe wabunge wenzangu, lakini na wananchi kwa ujumla, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais sasa hivi ili kuhakikisha mambo haya matatu ambayo nayo anapigana nayo kwa kasi kabisa. Tunaona uchumi unakuwa, lakini tunaona masuala ya maradhi kule yanaondolewa, lakini tunaona pia masuala ya elimu yanaboreshwa, ili tuweze kumuunga mkono, tuweze kufika pamoja, na tutakapofikia miaka 100 ya kuadhimisha maisha ya Mwalimu Nyerere, basi kwa kiasi kikubwa sasa tujue hata kwa asilimia wale maadui watatu ambao bado kama nchi alituachia tumeweza kupambana nao kwa kiasi gani.
Kwanza mimi naitwa Antipas Zeno Mgungusi, ni mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro, lakini bahati nzuri mimi ni mhifadhi, mimi ni ofisa mstaafu wa wizara hii ya Maliasili kwa masuala ya utalii, antiquities na mambo mengine mengine nimeyaishi pamoja na kuyasoma. Kwa mimi ni familia ya uhifadhi, nisema ni familia ya utalii. Pilika pilika nyingi sikupata wasaa kupitia hapa, lakini leo nimejumuika na wenzangu wakati wa mapumziko, tumesema tuje tuone nyumba ya Mwalimu na kupata historia kidogo kuhusu hapa. Lakini yote kwa yote nimeridhishwa na namna ambavyo watumishi hapa wanafanya kazi, namna ambavyo tumepokelewa, namna ambavyo wanatoa maelezo. Nadhani mtu yote akipata wasaa kufika atapata kujifunza na kupata vitu vingi zaidi. Lakini kwa nashauri tu, huwezi kupata wateja, huwezi kufanya awareness kubwa bila kuweka fedha ya masoko. Kwa masoko sio jambo la ziada kama ambavyo wengine wanaweza kufikiria. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu nishawishi wizara au watu wenye mamlaka waweze kuhakikisha wanaweka bajeti ya kufanya masoko, tofauti na kwenda Butiama na kwenye kunapaswa patembelewe ni eneo rahisi nyumbani kwa Mwalimu, lakini hata hapa unapata historia. Kwa watu wangeanza hapo, tuseme wamepajaza Magomeni, wameshapazoea, watakwenda sehemu nyingine, kwa jambo la msingi. Lakini hakuna sababu yoyote watu wanaenda kuja Serengeti, wanajaa Ruaha National Park, wanaenda si makumbusho ya Arusha huko ya Azimio la Arusha, alafu mtu anashindwa kufika hapo. Kwa kuna haja ya makusudi kabisa wizara kutenga fedha na kufanya ubunifu kuhakikisha watu wanakuja kupata historia. Lakini lingine, sehemu kubwa ya historia hapa imejikita kwenye harakati za uhuru tu Mwalimu. Kwa tumejifunza hapa, nafikiri vitu vingi vinaelezea kuhusu historia miaka ya 50 mwishoni mpaka ya 60 mwanzoni, kwa maana maisha ya Mwalimu wakati wa harakati. Lakini sijaona segment ya mbele wakati uhuru umepatikana sasa. Maana kusema makumbusho ya Mwalimu ilipaswa iwe lives and times of Mwalimu, sio kipengele cha uhuru pekee yake. Kwa hiyo kwa ukubwa wake, kwa Mwalimu kama mpigania uhuru, lakini Mwalimu kama rais wa kwanza wa nchi, kama baba wa taifa, vile alivyofanya kama baba wa taifa, misingi ambayo iliweka kama baba wa taifa inapaswa pia taarifa zake ziwekwe kuliko uhuru peke yake. Sababu uhuru ni jambo la mara moja lishatokea, immediate baada ya uhuru nini kinafuata? Kwa maisha ya Mwalimu ya urais wake wa miaka 23 or something ilipaswa yaelezwe ili hata wanakuja watu wengine, sisi wengine wanasiasa tunakuwa, unajifunza alifanyaje uongozi wake, alikuwa anaamini katika nini.
Alikuwa na treat vipi baraza la mawaziri? Alikuwa anadili vipi na watendaji wake wakuu wa mikoa, mawaziri pengine ambao sio waadilifu au pengine hawakuwa wanakwenda na upepo wake, pengine hawakuwa wanaweza kujibu mahitaji ya Watanzania. Alikuwa anadili nao namna gani? Kwa hata kwa watu wa siasa sisi ni sehemu ya kujifunza, tungeweza kujua kumbe Mwalimu alikuwa anafanya hivi. Kwa nilikuwa nashauri tu wizara watanue wigo, taarifa za Mwalimu zisibase kwenye uhuru. Kwa uhuru ni segment moja, lakini ya pili maisha yake ya uongozi kama rais, lakini baadaye maisha yake mengine kama mshauri kabla umauti hujamkuta. Kwa hiyo segment tatu zingeweza kuwa na maana mkubwa zaidi kuliko kubaki kwenye engo moja tu ya uhuru. Lakini otherwise tunashukuru, ni jambo jema wamelifanya, lakini watumishi wako vizuri, tumehudumiwa vizuri na wahamasisha Watanzania wengine wote waje hapa. Gharama ni karibia bure, unatembea tu kwa mguu hapo unafika unapata historia. Kwa hiyo tunashukuru sana na tena.
Leo hii tumekuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wao wameamua tu kuja kutembelea mahali hapa ili ndo namna yao ya kumwenzi baba wa taifa. Wametembelea hapa ili kujifunza mambo tofauti tofauti, lakini pia wametoa vitu tofauti ambavyo pia ni mchango kwetu na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wao hao waheshimiwa wabunge wote, tunawashukuru kwa ujio wao. Tunashukuru pia kwa jinsi ambavyo wamefurahishwa sana na uhifadhi wa historia mahali hapa, lakini hata kwa jinsi ambavyo utalii mahali hapa unafanyika.